Mkono juu namna hii, weka mkono wa kulia, mkono wa kulia namna hii. Alafu natamani nisikie sauti yako unaposema na Bwana. Unaposema na Bwana. Haleluya. Kwa imani tu unapoungana katika maneno ya nyimbo hii unasema mwambie Yesu. Alafu mgeukie jirani yako tu hapo ulipo. Alafu ukiwa umeinua mikono juu, mgeukie tu, mgeukie jirani yako. Mgeukie jirani yako, alafu mtafakari Bwana. Nataka uimbe maneno hayo, mwambie Yesu, ukiwa umemgeukia jirani yako. Mwambie. Natamani kusikia sauti ya kanisa. Inua sauti, mwambie Yesu kwa imani. Akupenda kwa upendo bora Yesu. Mwambie Yesu. Haleluya, anapatikana. Ongeza tena kwa imani. Mwambie. Kama mwambie. Yeye ni rafiki yako Bwana. Akupenda. Penda kwa upendo. Mwambie Yesu yote. Piga makofi ya juu kwa Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Yesu umetukuka, tukuka sana. Duniani kote hakuna mwingine kama wewe. Yesu umetukuka, tukuka sana. Duniani kote hakuna mwingine kama wewe.
Milima ya kujua, hata mito ya kutambua kwamba wewe ndiwe Bwana, wewe ni Bwana. Dunia ya kujua, hata mbingu za kutambua kwamba wewe ndiwe Bwana, wewe ni Bwana.
Kuzaliwa kwake Yesu kwa ajabu sana, ni uweza wa Roho Mtakatifu.
Wafalme wa dunia walitafuta njia wapate kumuua, mwisho walishangazwa na
Kifo cha Yesu kilikuwa ajabu sana, giza lilitanda juu ya nchi.
Kaburi nalo lilishindwa kumshika. Siku ya tatu Bwana akawa hai.
Kufufuka kwake Yesu kwa ajabu sana, tetemeko lilitokea.
Wakati watu hutengeneza ndege wapae angani, yeye Bwana wa uweza alishangaza sana.
Kupaa kwake Yesu ni kwa ajabu
Ajabu sana yeye Bwana, yeye. Wasipoamini kwa neno, wataamini hata kwa miujiza aliyoifanya Yesu.
Hayo yote yadhihirisha kwamba Sifa mbele zako Bwana, tunaleta oh, maana wewe Bwana, Bwana tunaleta yeah, wewe Bwana tunaleta oh Bwana, tunakupa sifa peke yako, tunaleta yeah. Tunaleta mbele zako Bwana, wewe ni hakuna mwingine Bwana, tunaleta oh, tunaleta hey. Cheza kwa Yesu, cheza. Cheza kwa Yesu. Tunaleta sifa mbele zako, maana wewe peke wastahili. Tunaleta sifa mbele zako Bwana, tunaleta oh, mbele zako Bwana, hakuna mwingine peke yako. Hey, yeah. Bwana, tunaleta sifa mbele zako Bwana, hakuna kama wewe. Tunaleta, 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 hey, tunaleta, tunaleta, tunaleta.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Weka mikono juu namna hii. Wastahili we, imba pamoja nami. Bwana, natamani nisikie sauti ya kanisa. Inua sauti juu kabisa. Thank you Jesus. Inua juu kabisa, malaika wasikie. Ukimtafakari Bwana, ukifumba macho yako itapendeza ili uingie katika uwepo. Sema tena, wastahili kwa sauti kubwa. Thank you Jesus. Wastahili. Oh, yeah. Wastahili wewe.
Yako juu zaidi. Mwambie wewe ni Mungu, wewe ni Mesia. Weka mikono yako juu zaidi. Jiachilie kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Yako majibu chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishuka, yako majibu juu yako. Jiachilie sasa chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu.
Mungu, wewe ni wewe. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ndiye Bwana wetu, tunakuabudu Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Bwana. Wewe ni nani asimame badala yako Yesu? Wewe unaweza kubariki na kuinua. Tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha Yesu. Sema
Ndiyo Roho Mtakatifu. Ndiyo Roho Mtakatifu.
wewe ni Mungu.
Ndiyo Roho wa Mungu. Chukua nafasi sahihi. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa neema, Roho wa hekima, Roho wa maarifa.
Oh Jesus. Holy Ghost, we need you. We need you, Lord. We need you, Lord. Tunatamani kukaa katika uwepo wako Bwana, maana uweponi mwako Bwana kunatupa nguvu Yesu.
Ndiyo, ndiyo Roho Mtakatifu.
Oh, Yesu, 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 Yesu.
Sema nasi Bwana,
Moyo wangu naacha nao Bwana.
na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Sema nasi sahi katika jina la Yesu. Mafuta yako yatakatiririke juu yake. Roho Mtakatifu akachukua nafasi sahihi katika jina la Yesu. Jina la Mwokozi lina jina, jina oh, Mwokozi, jina hili, jina hili, oh, jina, jina, jina Mwokozi, jina, jina, jina Mwokozi, jina, jina hili. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu.
Haleluya, haleluya,
Mungu awabariki. Mungu awabariki sana, mnaweza kurudi.
haleluya.
Ni heshima yangu sasa kumleta mtumishi wa Bwana, rafiki yangu, kaka yangu, pasta mwenyewe, askofu mwenyewe, mwalimu mwenyewe, asiniishie hapa, Pastor Sixbert Kuzenza. Mpe Yesu makofi ya utukufu kwa ajili ya Jehova. Karibu sana.
Jamani, nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yesu nasimama,
Ndiye mwamba
tena ni salama.
Shandararabosekerereboyantarararabayandarabosaya. Damu yake na sadaka nategemea.
Daima yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha damu yake. Oh, haleluya. Yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha kwake. Oh, Yesu nasimama. Haleluya. Ndiye mwamba kwake Yesu. Oh, Yesu nasimama. Ndiye mwamba tena ni salama. Yesu ndiye mwamba, mwamba tena ni salama. Tena ni salama. Oh, tena ni salama. Tena ni salama. Oh, tena ni salama. Kutoka kilindi cha moyo wako sema maneno machache mbele za Bwana. Mwambie unampenda kwa namna ambavyo anakutunza na kulinda hata uhai wako tu, pumzi aliyoweka ndani yako. Kabaya sheterebo. Hey, haleluya. Mandorobo yeterere bayandarabo kotakaba santarabayandarabo sekererebo. Sante Roho Mtakatifu. Kama yente rabo yando rokobo sitare kaba yenda rabababa. Usikae kimya, hebu sema maneno mbele za Bwana. Ongea na Baba yako wa mbinguni. Sema na Yesu rafiki mwema. Hey! Kabayando rokobo satarararabayanderererebo setererere bayandarararabo seke. Oh. Tena ni salama. Oh. Ah. Tena ni salama. Ah. Ah. Tena ni salama. Ah. Oh. Tena ni salama. Mpe Yesu makofi ya shukurani. Mtu wa Mungu, mpe Yesu makofi ya shukurani. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, Na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Yesu asifiwe. Naomba useme, mafuta ndani yangu, mafuta juu yangu. Mwambie jirani yako, tambua mafuta yaliyo ndani yako na tambua mafuta yaliyo juu yako. Yale ambayo tumejifunza siku hizi nne na kukumbushana watu wa Mungu, Mungu anayatia muhuri kwa mafuta yake kuyaachilia ndani yako na juu yako. Amen. Amina. Ni muhimu sana tukatambua utendaji huu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu katika maeneo haya mawili muhimu sana, ndani yetu na juu yetu. Kuna kazi ya Mungu ndani yetu kwa Roho wake, na kuna kazi ya Mungu juu yetu kwa Roho wake. Mafuta ndani yetu, mafuta juu yetu. Ukitembea kwenye haya mafuta aina mbili, ile siri ambayo Mungu ameifunua kwako inaenda kuwa hai kwenye maisha yako. Una uwezo wa kusema amina iliyo na afya kuliko hiyo? Wengine wanashangaa ni siri gani tumekuwako hapa siku nne na ni ngumu kurudi huko. Nianze na mafuta ndani yako kwa kifupi, then mafuta juu yako, alafu tunaenda kuona Mungu anatupeleka wapi, baadaye tunamshukuru Bwana. Amina, watu wa Mungu. Mafuta ndani yako. Yohana hapa andiko ambalo tumelisoma anasema mafuta haya yana kazi moja, kukufundisha. Mafuta haya yanafundisha, maana yake yanakupa ufahamu, yanakupa uelewa, yanakupa kupambanua. Kwa lugha nyingine, yanakupa macho ya ndani, yanakupa masikio ya ndani, yanakupa ufahamu wa ndani. Unakumbuka kuna tukio moja ambalo limeelezewa na Luka na limeelezewa na Yohana la Yesu kuwatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake. Na katika matukio yote mawili ni pale Yesu alipowakuta wamejifungia chumbani kwa hofu ya Wayahudi. Sasa Yohana anaelezea kwa engo hii, Luka anaelezea tukio lile kwa engo hii. Yohana anasema alipowatokea wakiwa wamejifungia, aliwaambia amani iwe kwenu. Akawapa maelezo machache, kisha akafanya hivi, akawavuvia, alafu akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Yapa kuwavuvia ni kama ile kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoumba mwanadamu halafu akampulizia pumzi ya uhai ndani yake, mtu akawa nafsi hai. Maana yake ikampa mtu kujitambua, kujielewa. Ndipo milango mitano ya fahamu ilipokuwa hai, na mtu anaweza kuona, kusikia, kunusa, kuonja na kuhisi. Nisikie amina iliyoshiba. Alipowavuvia akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, hawakunena kwa lugha, kwa sababu haikuwa roho juu yao, ilikuwa ni roho ndani yao. Akafungua macho yao ya ndani, yule mtu wa ndani akapewa uhai. Si unafahamu kwamba tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi zetu? Sasa akafanywa hai yule mtu wa ndani, apate ufahamu, apate uelewa. Unakumbuka aliwafundisha miaka mitatu, lakini walikuwa bado hawajaelewa.
Ingawa walikuwa nayo maandiko na maneno yake mengi ndani yao, lakini walikuwa hawajapata kuyaelewa kwa namna ya rohoni. Luka yeye akasema hivi, alipowatokea wakiwa wamejifungia, ndipo alipowafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kumbe walikuwa nayo ila hawajayaelewa. Alipowatokea akawavuvia, mtu wa ndani akaja kuwa hai, ndipo wakapata ufahamu wa ndani kuelewa maandiko. Mafuta ndani yetu yanatupa hata kama hujaenda shule ya Biblia. Ndio maana wengine wanashangaa, wengine kufundisha neno la Mungu mpaka ameenda Bible school. Mlokole kufundisha neno la Mungu inahitaji tu mafuta ya ndani, maana yanakufundisha, yanakupa kuelewa, yanakupa upana wa ndani. Amina iliyoshiba tafadhali. Amina yenye afya tafadhali. Hebu sema mafuta ndani yangu. Ni muhimu sana. Haya ndiyo yanayotengeneza karakta, ndiyo yanayotengeneza tabia kwa mtu aliyeokoka. Ni muhimu sana kuyakumbatia mafuta haya na kuyafanyia kazi kama unataka ukue. Paulo anawaambia Waebrania, unajua nyie watu mlitakiwa sasa hivi muwe walimu wa wengine, lakini bado mnataka mafundisho machanga ya manyonge ya mwanzo. Kwa nini? Bado akili zenu hazijakomaa, hazijapevuka, maana yake hazijalishwa. Mungu amekupa roho wake, mafuta ndani yako, na bado haujayatumia. Nakumbuka nilikuwa nimeokoka wiki mbili tu baada ya kuokoka, wakanitembelea mashahidi wa Yehova. Niliwatoa knockout wiki mbili tu za wokovu. Walikuwa wakitoa andiko fulani, nikianza kuliongelea lile andiko nashangaa naongea vitu ambavyo mpaka mimi mwenyewe najishangaa. Hivi naongea mimi au kuna jirani yangu hapa? Hebu sema mafuta ndani yangu. Sema tena mafuta ndani yangu. Yanakupa kupambanua. Biblia inasema mtu mwenye mafuta ya aina hii, Isaya anasema katika njia ile iliyonyooka hatapotea, hata kama ni mjinga hatapotea. Hata kama haujakaa kanisani muda mrefu, hauna ufahamu sana, lakini ndani yako kama kuna mtu anaongea pumba za kiroho, hata kama ananukuu mistari ya Biblia, utashangaa tu ndani kuna somewhere ndani panakataa. Mimi sijui kama naongea na watu wa Chamwino. Hebu nisikie amina ya Kidodoma Dodoma. Mshirika mmoja mpya, wiki kama ngapi, si mwezi mmoja, kanisani kwetu, akaja nabii mmoja akaanza kufundisha mafundisho ya ajabu kweli, machafu kabisa. Akatoa na CD na ameapa maandiko. Unaweza ukachukua mada ukaibandikizia maandiko na ukaihalalisha. Yule dada akachukua ile CD. Yule bwana amefundisha kwenye ile CD na ameandika juu kabisa title, nguvu ya nguo ya ndani. Na watu wasio na ufahamu walizinunua zile CD kama karanga. Yule dada naye akasema ngoja niichukue hii CD, akaenda nyumbani kwake akaiplay. Alafu kuna namba ya nabii kwenye kasha, kampigia simu. Kamwambia, wewe ni mtumishi wa Mungu au sio? Akamwambia, unaongea na nabii. Akamwambia, nakuuliza wewe ni mtumishi wa Mungu au sio? Ana mwezi mmoja kanisani, lakini ana uwezo wa kupambanua. Ajapokuwa ni mjinga, hapotei katika ile njia, kwa sababu ya mafuta yaliyoko ndani yanakupa ulinzi. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Yule bwana akamwambia, nakupa siku moja, usipotubu wewe na familia yako, kufikia kesho mchana mnakuwa vichaa. Akasema hapa haweuki mtu, kwa sababu namjua Mungu niliyemwamini. Na mpaka leo hii hajaweuka na anaendelea na Yesu wake. Hebu sema tena mafuta ya ndani. Sema tena mafuta ya ndani. Kanisa la Mungu tuna kizazi ambacho hakitaki kutumia mafuta haya. Hakitaki kuomba, hakitaki kusoma neno la kujilisha, bali kiko tayari kulipia kila kitu. Kulipia maombi, kulipia kusomewa neno, kila kitu. Watu wanataka mtu fulani afanye kwa niaba yao na wao wanufaike. Mungu anataka kanisa ambalo lina uwezo wa kila mshirika kusimama na yeye. Hilo ndio kanisa lililopevuka.
Hata kama tukikuchomoa hapa Chamwino tukaenda kukudampu porini katikati ya wapagani wote, baada ya miezi kadhaa wanamjua Mungu aliyemo ndani yako. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Kuna stori ya mwana mpotevu. Mimi wanasema wana wapotevu kwa sababu wote wawili walipotea. Tofauti yao ni moja. Mmoja alipotelea ndani, mwingine alipotelea nje. Una habari kuna wapagani nje na kuna wapagani wamekaa kwenye viti. Humu kanisani wananisikiliza. Mwangalie jirani yako, mwambie mbona umeshtuka, inakuhusu nini? Naomba nisaidie kumuuliza, mwambie mbona umeshtuka, inakuhusu au? Kuna yule ambaye alipotelea ndani, yuko kwenye uwepo wa utajiri wa baba yake, kila kitu kipo, lakini anaishi maisha ya kimaskini. Fursa zipo, milango ipo, lakini anaishi kama mtumwa kwenye familia ya kitajiri. Adamu anaumbwa, anawekwa bustanini Edeni na mke wake. Mungu anawapa maelekezo yote na anawaambia, hii dunia yote Bwana nimewakabidhi nyie, hii bustani yote nimewakabidhi nyie, mali zote zilizomo simamia, kula, alafu endeleza, tunza bustani, nione unaiendeleza, halafu baada ya hapo zaeni muongezeke, mjaze nini nchi. Alichokifanya Adamu, akapumua, akastarehe, akaacha majukumu yake. Mke wake akaanza mazungumzo na nyoka. Nyoka mambo, nyoka za siku, siku zinaenda. Na nyoka kwa kawaida ya shetani yuko namna hii, hakuangushi ghafla, atakusoma kwanza, akujue upana wako, uelewa wako, ufahamu wako. Siku anaingiza gia yake, umemalizika. Kuja kumwambia mwanamke eti Mungu aliwaambia msile matunda yote ya bustanini. Hamna, matunda yote yametuzuia. Kuyafahamu maandiko ni kitu kimoja, kuyaishi maandiko ni kitu kingine. Hebu nisikie amina mahali hapo. Kasoro mti tu wa ujuzi wa mema na mabaya, akasema anajua siku mkila mtafunguliwa akili zenu, mtajua mema na mabaya, mtafanana na Mungu, mtakuwa level moja, hakuna haja ya kumwabudu. Mama akachuma tunda akala, akapelekea mume wake, naye akashawishiwa, naye akala tunda, mambo yakaharibika. Mungu kawapa, umekula yale matunda. Adamu naye badala ya kutubu akasema ni yule wife uliyenipa nilipokuwa bachelor, mimi na wewe tulikuwa tunaenda vizuri, uliponipa mke umeniponza, malizana na wife uliyeniletea. Mungu akamwambia wife, umefanya nini kwa huyu mume wako? Akasema sio mimi, nyoka. Mungu akashusha laana pale, akafukuza bustanini. Kilichobakia kwa Adamu ambacho mimi nimejifunza, huwa saa nyingine najiuliza, alipewa kuishi miaka 930. Alichokifanya ni kula tunda, kulaaniwa, halafu akazaa watoto wa kike na wa kiume, kisha akafa. Aliumbwa, akapewa maagizo, akawekwa bustanini, akapewa mke, akala tunda, akalaaniwa, akafukuzwa, halafu kilichofuata akazaa wana wa kike na wa kiume, halafu akafa. Mimi wanasema namna hii, siko duniani kuzaa na kusubiri kufa. Niko duniani kuishi na kuweka historia. Niko duniani kuwa na mchango kwenye jamii inayonizunguka. Mungu hakuniweka duniani bure. Waliofuata wote ukisoma historia zao, sijui akazaliwa nani akaishi miaka 800, karne 8, na rekodi yako tukiifuatilia inasema akazaa wana wa kike na wa kiume akafa. Hiyo ndio kumbukumbu uliyotuachia duniani, akazaa akafa. Wameenda hivyo mpaka ikafika kwa Henoko, story ikachange. Biblia inasema Henoko akatembea na Mungu. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Unawezaje kutembea na huyu Mungu vizuri ukaweka historia chini ya jua? Ni matumizi sahihi ya mafuta yaliyomo ndani yako.
Nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Nasema nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Alitembea na Mungu kiasi kwamba Mungu akasema, Enoko, haupitii kaburini, wewe unakuja mbinguni mubashara live. Mwanaume, naomba mshike mkono jirani yako, mwambie jirani yangu, wewe uko duniani kufanya nini? Hata wengine hata kumwangalia mwenzake usoni inakuwa shida. Na wanaume waga watakagi usumbufu kabisa. Mwingine anasema, oya, hubiri, tuna shughuli nyingi za kufanya. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie uko duniani kufanya nini? Mpe challenge kidogo hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nisikie makofi mazuri kwa huyu Yesu aliye hai. Ndugu zangu, tuko duniani kuacha historia mahali hapa. Haleluya. Mafuta ndani yako yapo kwa ajili ya kukutanua, kukua kwako. Na mafuta haya utayatumia kwa haki utakapokuwa rafiki wa neno la Mungu. Utakuwa umeyatendea haki sana mafuta haya. Mimi nilipookoka nakumbuka miezi mitatu tu nilikuwa na uwezo wa kuhubiri. Miezi mitatu nilikuwa na uwezo wa kuhubiri madhabahuni. Kwa nini? Nilipookoka nilimaanisha kazi. Unabali shetani amenitumikisha sana. Nimenusurika kufa mara 5 kwa ajili ya kuzidisha pombe. Mara 5. Kunywa pombe mchanganyiko na bangi nikaweka juu yake. Kama kuna polisi humu ndani usinishike, nilishaacha miaka mingi na Yesu amenitakasa. Alafu ushindwe ulegee. Mwingine anasema huyu jamaa pingu zinamuhusu. Kwa nilikaa maisha ya kihuni. Nakumbuka mara siku moja niko pale nyumbani kwetu ni Nzega pale jukwaani, nimelewa pale uwanja wa barafu Nzega pale stendi pale. Nimelala jukwaani, wamemwagia maji, nywesha mayai, chumvi na kadhalika wapi. Saa 8 usiku nimebebwa mgongoni narudishwa nyumbani. Mwanaume kabebwa mgongoni. Mama yangu amepewa taarifa, kijana wako sijui kama ataamka tena. Alikuja kunifuatilia mama, anatembea peku saa 8 usiku. Uchungu wa mwana ujuae mzazi. Wamama mbarikiwe sana. Anakutana niko mgongoni, anambia mwanangu, naambia mama mnaruma nini? Baada ya kuokoka nikasema shetani alivyonitumikisha na kunipiga danadana, ninaenda kumrukisha kichura mpaka atanyoosha maelezo. Kwa hiyo nilimaanisha business baada ya kuokoka. Nilikuwa mwaminifu sana kila anachofundisha mchungaji kushika, na nikirudi nyumbani ujumbe wote nimeandika naanza kuupitia alafu natengeneza wa kwangu. Nilijua hiyo haina amina. Sababu siku hizi nataka ufanye mambo yako, baadaye tuende kwa nabii akubandikie mkono upate breakthrough. Nakwambia hivi, hautapata mpenyo, utabandikiwa mikono mpaka utaota kipara. Huko wamenuna, narudia naangalia huko angao nyie waga moti vipara. Na nyie ndo waga kila nabii ukimsikia huko. Nikwambie shosi njoo, amekuja mpaka mafuta wa Bwana nabii. Wamama mmerundika unga na chumvi nyumbani, nyie mmekuwa mboga. Miezi mitatu nilikuwa na uwezo wa kuhubiri. Sema amina iliyoshiba. Mafuta juu yetu. Amen. Mafuta ndani yetu ni kwa ajili ya kukua kwetu kiroho, kutanuka kiroho. Mafuta juu yetu ni kwa ajili ya kazi. Haya mafuta juu yetu, Yesu alisema mtapokea nini? Nguvu, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Halafu kazi inafuata kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Mafuta juu yetu ni kwa ajili ya kazi, ni kwa ajili ya utendaji. Na haya sio kwa ajili ya kukua kwako kiroho. Upako juu yako sio kwa ajili ya kukua kwako kiroho. Upako juu yako ni kwa ajili ya utumishi, nikitendea kazi kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na ndio maana kuna wengi wana upako lakini hawana tabia. Tuna manabii na mitume wengi na wahubiri wengi, na wengi wao wala sio manabii na wala sio mitume, ni wainjilisti waliokosa malezi.
Wanatumiwa kwa ishara na ajabu, lakini ukiangalia character, ukitafuta tabia, hauoni hata moja. Paulo analiambia kanisa la Korinto, mmebarikiwa, mna kila karama, mmepewa kila kitu na Mungu, karama zote mmepewa. Lakini mbele anawaambia, lakini ndugu zangu, nyie ni watu wa mwilini wala sio wa rohoni. Karama haituambii umekuwa. Karama ni kitendea kazi. Akawaambia, nyumbani kwenu nyie wa Korinto mna migawanyiko kanisani kwenu. Hawa wanasema wa Paulo, hawa wa Kefa, hawa wa Yesu Kristo, hawa wa Apolo. Ukiona kanisa linasumbuliwa na migawanyiko, kabila, makundi, ukiona kanisa la aina hiyo, ujue ndani yake ni watu wanaoonekana kuwa rohoni, lakini ni wachanga sana. Ni watu ambao hawajapevuka bado, na mafuta ya ndani hawayatumii. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Tunapaswa kushirikiana, tunapaswa kupendana, tunapaswa kuambatana. Haijalishi kabila yako, haijalishi elimu yako, haijalishi uwezo wako wa kiuchumi. Tunaye Bwana mmoja, naye ni Yesu Kristo. Paulo anawaambia Wakorinto, mnayo zinaa hata duniani haipo. Mtu anatembea na mke wa baba yake. Una habari wapendwa, wakiharibika ni wabaya kuliko watu wa mataifa. Kama unanielewa sema mm. Paulo anawaambia Wakorinto, mnapelekana mahakamani washirika. Leo hii sio ajabu kuona washirika wamepelekana mahakamani, namkomesha hela yangu lazima itoe. Matumizi yasiyokuwa sahihi ya meza ya Bwana. Wengine walikuwa wanakuja wamelewa kwenye ushirika mtakatifu, lakini karama ziko kwa kiwango cha juu. Dada mmoja supermarket pale Kahama, amekuja nabii mmoja akapiga injili. Dada mmoja yuko pale supermarket anahudumia mtu mmoja wa hoteli ambayo nabii kafikia. Yule dada ni mshirika kanisani kwangu, anamshuhudia huyu dada ambaye kwenye mhudumu kwenye ile hoteli. Uokoke. Akasema wanaokokaga wewe. Tunaye nabii pale. Kila siku namhudumia whisky na wanawake wanapishana ndani. Kanisa la Korinto hawajui hata matunzo kwa watumishi. Paulo anawaelekeza kama tunawahudumia vya madhabahuni, mtupe vya mwilini. Maana yake hata kutunza watumishi hawajui. Sio Dodoma. Hii nilikutana nayo Tunduma. Hapa. Baba super. Hivi uko kimya, mnanielewa au mmekasirika? Ili nijiandae kukimbia, maana unakupigwa ngumi. Watumishi wenu muwatunze, muwapende, muwahudumie. Wale tu walionielewa waseme amina yenye afya. Nasema waseme amina yenye afya. Paulo anawaambia hata kwa habari ya karama za Roho wa Korinto, mnazo lakini hamjui. Na akasema kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Akaanza kuwafundisha. Wanazo lakini hawajui. Mungu kukupa karama sio shida. Hata mlevi anaweza kuwa na karama. Nilipata ushuhuda wa Mzee Kulola, alipiga injili Kongo akaondoka. Mlevi mmoja amehudhuria mkutano mzima ila hajaokoka. Watu fulani wamesafiri toka mbali, nafahamu Kongo nani miundombinu sio mizuri. Wamesafiri toka mbali wanamleta ndugu yao kipofu kwenye mkutano, akakuta umeshaisha. Yule mlevi anapita pale kwenye uwanja na wakuta yule jamaa. Mna shida gani hapa? Wanasema tumekuja kwenye mkutano tunashangaa haupo. Ushaisha. Tatizo ni nini? Ambaye ndugu yetu kipofu, mlete hapa. Lete. Yule jamaa alikuwa anasema kwa jina la Yesu, akambandikia mikono machoni. Jamani, Mungu sio Asumani. Kwa jina la Yesu pona. Jamaa macho yakafunguka. Jina la Yesu huwa linajitegemea. Macho yakafunguka akapona. Mlevi na walioombewa wote wakaungana kwenda kwa mchungaji sala ya toba. Hebu nisikie amina moja iliyojaa. Anasema nisikie amina moja iliyojaa. Matapeli Fulani wakaamua kulitumia tu jina la Yesu. Kusema walokole bana, waga wanaweka kwaya, wanaimba matangazo kibao, wanahubiri, wanakusanya sadaka, afu wanaongea ongea hapo wanaondoka. Jamaa wakaandaa mkutano, watumishi wa Mungu, kumbe matapeli tu. Piga suti, tai imekaa vizuri, mkwala mwingi, kwaya zikaalikwa, wakaimba kwaya, ni jamaa amekaa pale, hamna kitu. Amekuja kusimama mhubiri, hamna kitu, akapiga piga bla bla tu hapo, akasema tunaenda kupanda mbegu, na watu walizipanda kweli kweli. Alafu baada hapo akasema tunaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa, akijua tunatimiza utaratibu wa kilokole, alafu tulishapiga dili. Ndugu yangu, ile watu wamekuja mbele, vipofu wakaanza kuona, maana jina la Yesu linajitegemea. Viwete wakaanza kutembea, pepo wakaanza kulipuka. Unajua nini kilifuata? Wakashangaa timu ya wahubiri wote wameruka jukwaani mbio, wamewakimbiza kuwarudisha. Watumishi wa Mungu vipi? Unasema jamani, tulikuwa tunafikiri mambo haya ni feki. Sisi tulikuwa tumekuja hapa kupiga dili. Sasa badala ya kuongozwa sala ya toba waliohudhuria mkutano, wahubiri ndio wakapigwa sala ya toba. Si unaona msemaji amina? Kuwa na karama au kipawa juu yako haituambii umekuwa kiroho. Naongea na watu mahali hapa. Yesu anasema wengi watakuja siku ile, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako. Na atasema ondokeni, sikuwajua ninyi. Kwa sababu karama haionyeshi kwamba una character ndani yako, una tabia ndani yako, umechongwa ndani yako. Paulo akasema jamani, pamoja na mafunuo yote mpaka nimepewa mwiba nikaenda mpaka mbingu ya tatu, najichunga sana nisije nikawahubiri wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Mwana aliyepotelea nje katika wale wawili, mmoja alipotelea ndani, nimesema mwingine alipotelea nje. Aliyepotelea nje alikuwa na mawazo mazuri ya kujitegemea, ya kutafuta, ila hana tabia ndani yake. Unaweza kuwa na uwezo na mawazo na ubunifu na uwezo wa kuthubutu, lakini ndani yako pakawa hapako vizuri. Na ndio maana kuna wengi mnazalisha sana na vinapotea sana. Unapoona mwanaume amehangaikia hela yake asubuhi mpaka jioni, alafu inaishia kwenye mchepuko, ndani yake pana shida. Wanaume oye, natoa tu mfano hapa hampo. Hebu fanya tathmini ya maisha yako. Biblia inasema hivi, Mungu akaangalia vyote alivyovifanya na akaona, tazama, ni kila kitu alichokifanya ni chema sana. Aliumba siku sita, siku ya saba evaluation, akafanya tathmini. Umeshawahi kukaa kama baba, kama mwanaume, ukafanya tathmini, mapitio ya kazi uliyoifanya miaka iliyopita, imekuvusha, imekupeleka wapi? Inakupa majibu gani? Kila ulichokifanya ni chema sana au kuna sehemu ya marekebisho? Huyu jamaa ana mawazo ya kuthubutu. Na mimi mara nyingine huwa namfurahia, hataki kukaa nyumbani mpaka azeekeepo. Ana mawazo ya kuthubutu, ila alikosea tu. Badala ya kuomba mtaji akaomba urithi. Baba naye akajua dogo ni ufahamu tu mdogo, akammegea kadogo ili aende akafurukute. Anajua atafika mahali atagota, atarudi, alafu ataanzia kuyachanga hapo. Na shetani huwa anamporomosha mtu huku dunia inamshangilia. Naitwa jembe. Yule jamaa, achana naye yule. Lakini ndio unaenda chini. Mungu anamuinua mtu huku dunia inamcheka. Apandaye kwa machozi huvuna kwa kelele za furaha. Kama naongea na Chamwino nisikie amina yenye afya. Amefika toka royal family, familia ya kifalme, miradi, makampuni, mpaka kulisha nguruwe. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake. Hiyo ndio sifa ya mwanaume mzingativu, mtu mwenye kufanya tathmini. Maamuzi ya jana yameniweka kula na nguruwe, niendelee kubaki chini au nigeuke? Na mwanaume yeyote ambaye anajua kuna kesho anaiandaa, haoni haya kukubali makosa yake na kugeuka aanze mwanzo mpya. Akasema nitarudi kwa baba yangu. Wengine wanamwambia utachekwa, sawa. Watacheka mchana, usiku watalala, lakini mimi nimerudi kwa baba yangu. Kuna mahali nilianguka nikafanya uamuzi mbovu, nitarudi pale kuanzia hapo kutengeneza mambo.
Wanaume wenzangu, mara zingine hata wake zetu wanatushauri tunapuuzia. Mara nyingi sana unapuuzia, anaongea ni wife tu, baadaye mambo yanagoma. Halafu nakumbuka wife alikuambia, halafu unajiwekea kaulinzi fulani. Akikukumbusha tu, ulikuwa unaniombea eh? Sasa umefurahi sasa. Umefurahi? Yale yale ya Adamu. Umechemsha mwanangu, wife uliyenipa mpaka leo ipo, ila tu kwa sura tofauti. Ni album moja ila side A na side B. Hivi naongea na watu mahali hapa. Hebu nisikie amina yenye afya. Jamaa akasema nitarudi kwa baba yangu. Mimi huwa sioni shida kumwambia mke wangu nisamehe. Na ilikuwa ni kitu kigumu sana, maana background yangu ni maisha ya kihuni. Muuni kuomba msamaha kwa lipi? Alafu naomba msamaha mtoto wa kike. Tangu lini? Lakini baadaye nikaja kuwaza, hapa naharibu au najenga ndoa yangu? Aka kama mama nitaishi nako chumba kimoja miaka zaidi ya 50. Nisipoyajenga leo, kesho inakula kwangu. Nikashuka, waifu nisamehe. Nisamehe. Nisamehe basi na wewe mwa. Hebu kama unaungana na mimi sema amina. Alafu na nyie kina mama, mimi nawatengenezea mazingira mazuri, mnaniangalia tu. Semeni amina sasa. Kwani hampendi kuomba msamaha? Hampendi kuomba msamaha? Message sent. Anarudi kwa baba yake anamwambia haya. Huyu ndo huyu dogo nilimpenda huyu jamaa huyu. Anarudi kwa baba yake anamwambia hivi, mzee, nimekosea kwanza kwa Mungu, maana yake hiyo ni sala ya toba. Nimeokoka siku hizi mzee. Mbili, nimekukosea na wewe. Sasa kwa sababu ulinipa changu nikala nikamaliza, ninaomba nirudi sasa nile kwa jasho langu, sitaki urithi. Naomba kwenye makampuni yako nitafutie kaajira ili nisile na nguruwe, nile kwa jasho langu. Mzee akasema, dogo, umechongeka, sasa nakuweka juu ya makampuni yangu yote. Nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Aliyepotelea ndani anarudi. We mtoto wa tajiri, badala ya kusimamia makampuni ya baba yako unaenda kulima kwa jembe la mkono. Uko vizuri kichwani, umepotelea ndani. Anaambiwa dogo amerudi, anazira kuingia ndani. Na baba yake naye anamshangaa, huyu jamaa vipi? Unazira kuingia ndani kwa sababu mdogo wako amerudi? Huyu alienda kuthubutu, akachemka, akagundua makosa yake, amerekebisha, ana uwezo wa kusimamia mali yangu sasa hivi. Na wewe umekaa miaka yote humu ndani, sioni faida yako, endelea kulishwa na mdogo wako. Yona nabii mwenye mafuta lakini hana karakta ndani yake. Mungu anasema Ninawi mmenitibua na wapiga fire, lakini mimi ni Mungu wa rehema, natuma mtumishi wangu aje aseme na nyinyi maneno yangu. Yona akasema siendi mzee, anabishia mpaka Mungu. Kuna wanaume wabishi duniani, sio mchezo. Mungu akasema Yona nenda, ambia mzee, wewe nakujua tabia yako, nitawahubiria utawasamehe, na mimi nataka uwapige fire. Mungu akasema nenda, akasema mzee, naliunga Tarshishi nikafanye mambo yangu. Katikati ya safari dharuba, wakaanza kuwaza tunafanyaje, labda chombo kimezidiwa mzigo. Wafanyabiashara walikata mitaji kwa sababu ya nabii asiyekuwa na mafuta ndani yake, asiyekuwa mtiifu kwa Mungu wake. Unabali usipokaa vizuri na Mungu wako unaathiri mpaka jamii inayokuzunguka. Wale tu walionielewa waseme amina. Nasema wale tu walionielewa waseme amina. Kuna watu mnaponza familia zenu leo kwa sababu tu mama hujakaa kwenye eneo lako. Athari zinakuta mpaka watoto wako, mpaka mume wako. Kuna kina baba leo mnaponza mpaka watoto wenu na wake zenu na jamii zenu kwa sababu hujakaa mahali pako panapostahili. Watu wanakata mitaji, wanarusha mali zao baharini, kumbe chanzo kimelala mle mle ndani. Wanamaliza kufilisika, wakasema jamani, sasa tumefilisika, kinachofuata tuombe, kila mmoja kwa Mungu wake. Wameomba, kila mmoja mzimu wake unamwambia huko sawa, si umetoa kafara juzi tu. Wakarudi kwa huyu, bana wewe mbona umelala, mbona uombi Mungu wako? Ina maana kuna shida wewe. Hebu inuka wewe mheshimiwa, wewe nani kwanza? Hebu tuambie. Akasema jamani, mimi ni nabii wa Mungu aliye juu. Na mimi ndo nimeyasababisha yote haya yani, kwa sababu mzee alinituma na mimi nikajua yule mzee waga nasamee watu, nimeamua kukimbilia Tarshishi.
Wakasema sisi tukukatekate vipande kimoja kimoja au tukufanyeje? Akasema mimi nirushieni baharini tu alafu dharuba itatulia. Mimi ndo nimeyakoroga. Wamemrushia baharini, wakakuta Mungu ameandaa usafiri mzuri sana kwa ajili ya Yona kwenda kupiga gospel. Kuna watu hapa nataka nikupe habari mbaya ila nzuri kwa Mungu. Unaenda kubinywa mpaka unyoke, maana unabishana na Mungu. Hiyo hainaga amina, ziko mbili tu upande wa kina mama. Mwanaume Yona amekaa siku tatu ndani ya tumbo la samaki. Jamani, kuna wanaume wagumu. Mimi ningeingia tu mle tumboni, cha kwanza ilikuwa ni sala ya toba. Mungu nisamee, alafu roho yangu uiweke mahali pema peponi. Lakini Yona siku ya kwanza hafi, anachomwa na nyongo ya samaki, haimli ila inaunguza zile asidi za samaki tumboni ambazo huwa zinasaga mifupa, lakini Yona zinamchoma lakini hafi. Siku ya kwanza kimya, ya pili kimya, ya tatu ndio ananyoosha maelezo kidume. Kuna wanaume wabishi duniani. Kuna watu hapa mkiwa na mchango wa ujenzi hatoi mpaka ipigwe injili, anakuja kutoa mpaka amelia. Nini? 50,000. Hebu naomba mshike mkono jirani yako, mwambie nani kamsimulia habari zako. Kuna watu ni jiwe, yani mpaka Roho Mtakatifu apige na nyundo za kueleweka humo ndani. Ndio unaona mtu bado familia yangu iko wapi? Mke wangu njoo. Tumeamua kumtumikia Bwana. Watoto wangu njoo. 100,000 kwangu, wife 50,000. Watoto wangu wote 10 10. Waingie kesho ofisini. Maana hata kanisani hakuja nazo. Maana alijua atashawishika kutoa, akaamua kuacha nyumbani. Hai. Siku ya tatu kidume ndo ananyoosha maelezo kwa Mungu. Sasa mzee, humu tumboni pamenichosha. Niko tayari kupiga gospel Ninawi. Samaki anageuza mwelekeo, anaelekea Ninawi. Watu wa Ninawi si watenda dhambi. Na watenda dhambi huwa hawakosekani beach. Kwenda beach sio dhambi, lakini nikikukuta mpendwa na kale kanguo kandani pale beach afya yangu. Hivi unaonaje kweli uko na kale kanguo kandani? Bwana asifiwe, hata ikai vizuri, hata ya inaharibikia fulani hivi. Huyu Yesu. Watu wako beach hapo wana relax. Wanashangaa kwa mbali, wanaona kuna kama wimbi linakuja. Kama meli sio meli, boti sio boti, submarine sio submarine. Watu wakasema jamani, huu msala huu. Wakainua simu. Afande, ndio. Kuna dharura huku. Kuna kitu kinakuja tunaona kama vile ni hatari kwa nchi yetu. Vyombo vya usalama vinamiminika pwani. Watu wanaanza kupima. Wanaambia na afande unaona nini? Naambia bado sijaipata vizuri. Ni kama submarine, ni kama kifaa, lakini kwa mwendo ambao unakuja ni kilomita 300 kwa saa. Na waandishi wa habari waga hawachelewi. Kama mnavyoona tuko hapa pwani ya Ninawi kuwaletea taarifa ya kifaa ambacho kinakuja, lakini hatujajua bado ni nini. Wataalamu wetu wanatuambia bado wanafanya uchunguzi na majibu yatakuja muda sio mrefu. Ndugu zangu, watu wote hapa mioyo yao imeshikwa na kuna nini kinakuja. Mshangao umewashika wananchi, lakini vijana wetu wamejipanga, wanasema hakuna shida. Mimi ni George Marato, ITV. Hebu nisikie amina moja iliyoshiba. Hebu weka mikono miwili juu, mpe Yesu makofi yaliyojaa. Wangapi wana ratiba ya kunisikiliza? Wanashangaa samaki anaibua kichwa hivi nani baharini. Mwana akatanua mdomo. Unajua nini kimechomoka ndani ya samaki? Pasta. Tai imeloana, koti linapeperuka na Biblia mkononi. Amejaa nyongo ya samaki mwanaume, siku tatu kapigwa humo ndani. Fya! Watu Anakuja kutua chini. Ti! Tumboni. Ungekuwa ni wewe ungefanya. Watu wote wakasema ndio mzee, tunatubu.
Ikulu inapelekewa taarifa, kuna mhubiri wa kitaifa na kimataifa ameingia kwa usafiri wa kimataifa na anaongea injili ya kimataifa. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Hebu tumpe makofi ya shangwe huyo Yesu. Mheshimiwa Rais anaambiwa huyo mhubiri wa aina yake na usafiri wa aina yake, anasema tubuni, ndani ya siku 40 mnaangamia. Rais akasema amekuja na usafiri gani? Samaki. Akasema ye. Waandishi wa habari, press conference haraka sana, ukumbi ni Ikulu. Ndugu wananchi, hali ni hali ya nini wanasemaga? Dharura. Na yani vyombo vyote, program zote zilizima. Radio na television, Star TV, Channel 10, nani, Azam, wote. Mheshimiwa yuko pale. Ndugu zangu wananchi, kuna jambo la dharura limetokea. Alafu pembeni kuna clip ya mhubiri inaonyesha jinsi alivyopaa. Waandishi walikuwa pale pwani. Kama mnavyoona, vijana wetu wakionyesha. Huyu ni mhubiri kutoka Israeli. Amekuja kwa samaki. Anaitwa Nabii Yona. Anasema nchi nzima itubu, ndani ya siku 40 tunaangamia. Kama rais wa nchi natangaza maombi ya siku 3 kwa watu na wanyama. Kama wewe ni mtu siku 3, na kama wewe ni mnyama siku 3. Maana yake kuku walifunga, bata walifunga, panya wote walifunga. Umezaa katoto leo kanaingilia kwenye mfungo siku 3. Kuna watu mtaenda kufanya mambo lakini mpaka Mungu aponde humu ndani vizuri sana. Lakini usisubiri mpaka Mungu akukarabati. Hebu jitoe, uwe na utii wa sheria bila shuruti. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Kuna watu wamekimbilia mafuta juu yao, lakini hawana mafuta ndani yao, na wameyakoroga mambo sana, na utumishi wao haujaenda mbali. Ni muhimu sana kuwa na mafuta juu yako, lakini kwanza yajenge yaliyo ndani yako. Ninaongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Wengine wameshikamana na mafuta ndani yao tu, hawana juu yao. Wana ufahamu mpana, lakini juu hawana kitu. Wamegeuka kuwa mafarisayo. Kazi yao ni kuchambua, lakini hawana kitu. Hujawahi kuona kuna watu ni wataalamu wa kukosoa hata kwenye vikao vya halmashauri. Mwenyekiti, mwenyekiti, hii itatuharibia. Samahani wajumbe wenzangu kama nawarudisha nyuma, lakini watu wengine bwana tumeumbwa kuwa na uwazi. Hii hapa hii. Watu kule nje, kumbe hata sio watu kule nje, ni yeye na mke wake. Nimesema Dodoma hawapo. Halafu baadaye mnamuuliza, sasa nini mawazo yako? Nilikuwa nasema tu tuyaone yote kwa pamoja. Hana ya pili. Anakosoa lakini hana cha kujenga. Anakosoa wazo lakini hana wazo mbadala. Una mafuta ndani yako lakini wewe hutufai. Una ufahamu mpana ambao hautufai. Tuyajenge pamoja. Anarudia tena ndugu wananchi, tuyajenge pamoja. Bwana Yesu na asifiwe. Nampenda Daudi. Alikuwa na mafuta ndani yake na alikuwa na mafuta juu yake. Katika umri mdogo lakini ametanuka ndani. Katika umri mdogo lakini ana upako juu yake. Huwezi amini Mungu amempaka mafuta kuwa mfalme. Ikulu inakaliwa na asiyekuwa na uhalali wa kukaa ikulu. Na aliye na uhalali wa kukaa ikulu ana amani akichunga kondoo porini. Kwa nini? Kwa wakati wa Bwana anaenda kukikalia hicho kiti. Hatushindani ndugu zangu. Mwaitegi alisema maisha ni foleni, kila siku inasogea. Kwa wakati wangu, kwa wakati wako, kwa sababu ninajua mkataba nilionao na Mungu wangu. Hebu nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Siku moja natoka tangazo, wanasema rais ana udhaifu. Maana hauwezi kusema rais ana mapepo, utapotea. Rais ana udhaifu. Muhimbili wamechemka, India wamechemka, Ujerumani wamechemka, amerudishwa. Sasa tunatafuta tiba mbadala, watu ambao wanaweza kumtibu rais bila kuvunja itifaki. Tangazo likatolewa nchi nzima, watu wakaanza kutuma application, watu wa rohoni wakajua ni pepo. Kaenda mitume na manabii wanaofanyia interview, naambia utamtoaje rais au wadudu ndani? Nitasema kwa jina la Yesu mwachie.
Ma wewe ufai. Yaani rais aende kugaragara chini. Tunataka umtoe rais pepo kwa heshima, pasipo kumvunjia heshima yake kwa mujibu wa itifaki. Wale walokole ambao huko kwenye nyumba ya kupanga wala sio ya kwako, wapangaji wengi na hawajaokoka, lakini usiku, baba, ninakamata mtaa, unasumbua watu bure. Mama mwenye nyumba naye anasikia. Lazima ujue namna ya kushughulika katika mazingira uliopo. Nililetewa pepo hotelini mahali fulani, hoteli hiyo niko ghorofa ya pili. Ukisema tu korido nzima sasa wapendwa kwa jina la Yesu, korido nzima kwa jina la Yesu. Watu wanaamka usiku. Tukamzunguka yule mwenye pepo, tuko chumbani hotelini. Akasema kwa jina la Yesu. Leo hii unatoka kwa staili mpya bila kusumbua wapangaji. Kwa tulikuwa tunapiga hivi. Hiyo ni version mpya. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapo. Nasema nisikie amina iliyoshiba mahali hapo. Dogo mmoja anaitwa Daudi akasikia kuna ajira ya kutoa pepo rais wa nchi. Akatuma application kwenye interview, akamwambia utamtoaje mheshimiwa rais pepo? Akasema nileteeni keyboard. Wakasema dogo uko vizuri. Anapiga muziki ni kama kwenye hafla ya kitaifa, pepo anaondoka. Hebu sema hiyo ni version mpya. Na hakuna key nzuri ya kuchomoa pepo kama key G. Jamani, Yesu oye! Yesu safi! Daudi akashika tu, yeah. Pepo wenyewe tunaenda, tunaenda, tunaenda. Watu wa usalama wamesimama wanamwangalia rais, hapigwi chali. Pepo anaondoka tu kimya kimya. Huku wengine wanaburudishwa na muziki. Hiyo ndio imekaa kwa mujibu wa itifaki. Lakini kumbe ni Mungu alikuwa amemwandaa namna hiyo ili aajiriwe Ikulu, aanze kuyazoea mazingira ya Ikulu. Kesho akiingia kwenye kile kiti anaufahamu na mazingira ya Ikulu. Kuna watu hapa ni muombaji, uko vizuri na una mafuta juu yako na unawaza kuwa na biashara, lakini cha kwanza Mungu anachokifanya anaanza kukupeleka kwa wafanyabiashara kwenda kuombea biashara zao kabla hujamiliki ya kwako. Si unaona haina amina? Hai. Kuna mtu mmoja huwa anapenda sana habari zake, nimalizie hapo. Huyu bwana anaitwa William Seymour ambaye alikuwa mchungaji wa kanisa pale Azusa, Marekani, kwenye UAMSHO ule wa Kipentekoste. Alizaliwa akiwa ni mtoto wa mtumwa kwenye mashamba ya miwa miaka 1870. Na waliyazoea maisha ya utumwa kiasi kwamba hata serikali ilipokuja kutangaza kukomesha biashara ya utumwa, familia yake walisema tunaendelea kukaa kwenye utumwa. Mtu mmoja aliongea statement moja ilinishika moyoni mwangu, akasema hivi, nini maana ya ukichaa? Sasa ni yeye, sio mimi. Akasema ukichaa, yani kurukwa na akili, ni kufanya mambo yale yale kila siku halafu ukatarajia matokeo mapya. Alisema yule jamaa, ni kufanya mambo yale yale kila siku halafu ukatarajia matokeo tofauti. Ukikaa kwenye yale yale utapokea matokeo yale yale. Unataka matokeo tofauti, lazima ubadilike. Mshike mkono jirani yako, mwambie nimeielewa hiyo. William Seymour akasema ninaondoka kwenye mashamba ya utumwa. Mtu mmoja alifunga kuku kwenye mti na kamba. Kuku akawa anaenda urefu wa ile kamba mpaka akazoea kuwa anazunguka kwenye kile kijiti. Hata siku amekuja kufunguliwa kamba mguuni, aliendelea kuzungukia mle mle. Kamba imeondoka nje, lakini kamba bado iko kichwani. Israeli, Mungu aliwatoa utumwani Misri. Walitoka nje ya Misri, lakini Misri ilikuwa bado iko ndani yao. Kuna watu mmetoka duniani, umo kanisani, lakini dunia bado tunaiona ndani yako. Tukikuangalia tunaona reflection ya dunia ndani yako.
Kuna watu umeolewa lakini boyfriend bado yuko ndani yako. Kuna watu umeoa lakini bado yule mchepuko yumo ndani yako. Wakawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Kataa kukaa kwenye yale yale. Mimi nilishasema kama nimeamua kubadilika, kila siku lazima nitafute hatua nyingine ya mabadiliko. Nisiwe yule wa mwaka jana. Nisikae kwenye hiyo kamba. Kama nimeondoka kwenye jambo na jambo lile liondoke ndani yangu. Nina biashara ya kufanya mbele yangu inanisubiri. Hai, nisikie amina iliyoshiba. William Seymour akasema naondoka Louisiana, naenda kutafuta moja maisha. Maana alisoma Biblia inamuonyesha kwamba si mtumwa tena, yuko huru. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwa na maisha mapya. Akaachana na historia ya wazazi. Mnakaa kwenye mashamba ya miwa, kaeni, mimi naenda kuanzisha kitu kipya. Oh, haleluya. Akazunguka miji na miji, anaajiriwa kwenye mahoteli, wapi, yuko anazunguka, anazunguka. Na Mungu alikuwa anasema naye tangia akiwa mdogo, kwa maono, kwa ndoto, na alikuwa hajui nini kinaendelea. Mungu alikuwa anamwandaa kuwa mtumishi. Una ndoto gani ndani yako? Kila mtu ana ndoto, wengine tu mmezizika ndoto zenu. Nilisema wiki hii nimekuja kwa biashara moja tu, kuamsha hasira za watu, kurudi kwenye eneo Mungu anataka ukae, alafu uchape mwendo. Nisikie amina iliyoshiba. Nasema nisikie amina iliyoshiba. Cha pili, alikuwa anaenda anaitafuta kweli ya Mungu, ile ya kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2. Anasema imeandikwa wote wakajazwa Roho. Mbona sioni hiyo siku hizi? Moja maisha, mbili kiroho. Lazima vyote uwe na balance, vyote viende. Akaja akafika mahali fulani, kaendelea na shughuli zake, na anasema kwa kuchelewa kuupokea wito wa Mungu, Mungu alimpiga na ndui, uso ukajaa makovu na jicho moja likawa chongo, akafuga ndevu nyingi kufunika yale makovu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye havutii sana kwa matumizi ya binadamu. Lakini Mungu haangalii muonekano wako wa nje, anaangalia umejipangaje ndani kutembea na yeye. Akakaa chini na mchungaji mmoja Lucifero pale Houston, Texas, kama mchungaji msaidizi kwa muda. Na huyu mama na yeye alikuwa anafanya kazi na Charles Parham ambaye alikuwa amefungua chuo cha Biblia pale Topeka, Kansas, ambacho kinafundisha UAMSHO, Matendo ya Mitume sura ya 2 1 mpaka 4, watu wakajazwa Roho. Huyu mama alipomwona mchungaji wake msaidizi, moyo wake wa kutamani UAMSHO, akamuunganisha na Charles Parham. Mara nyingi wanasema namna hii, ukiungana na mtu sahihi atakuunganisha na watu sahihi. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ukijenga mahusiano na kahaba, tegemea kuwa na orodha ya marafiki wengi makahaba, maana ndio type yake. Ukijenga urafiki na mwizi, ndio maana mtu mmoja anasema namna hii, nionyeshe rafiki yako na mimi nitakwambia tabia yako. Bado hatujakasirika? Naomba tuseme amina. Amen. Akaunganishwa, akaenda kusoma kile chuo cha Biblia, na kwa sababu ya ubaguzi wa rangi uko umekolea, akaambiwa hawezi kusoma na wazungu ndani. Akawa anakaa kwenye corridor, anasikilizia mlangoni mafundisho ya walimu ndani. Joto lilipokuwa kali kwenye corridor, alizunguka nyuma ya darasa akakaa dirishani anasikiliza. Lakini Mungu aliacha walio ndani, akafuata aliye nje, mwenye chongo, mtumwa aliyedharauliwa. Inawezekana unadharaulika sana hata kwenye familia yenu, lakini Mungu anakuheshimu sana. Narudia tena, Mungu anakuheshimu sana. Narudia tena, Mungu anakuheshimu sana. Ametoka hapo kaendelea kuhubiri. Mama mmoja kutoka Los Angeles akaja pale Houston, Texas, akaabudu kwenye lile kanisa, kamkuta William Seymour anahubiri ujazo wa Roho Mtakatifu. Akasema, ha, huyu ndiye mtu anatufaa kwenye dini yetu. Na wao walikuwa ni kikundi ka watu walikuwa wanaomba UAMSHO, wakafukuzwa kanisani, wakaanzisha dini yao. Akaambia mchungaji wake kule Los Angeles, nimekutana na mtu anahubiri kile ambacho tunakitafuta, anafaa kuwa mojawapo kati ya wachungaji kwenye timu ya mapasta kanisani. Akaalikwa. Charles Parham na wanafunzi wengine wakamlipia tiketi ya treni, kaenda Los Angeles. Kaukuta mji umekamatwa na roho ya maombi.
Kuna bwana mmoja Frank Bartleman alikuwa anaongoza maombi, vikundi vya maombi, wanaomba UAMSHO, maana wamesikia Welsh Revival kule imepamba moto, akasema nataka Mungu atembelee na sisi huku. Kumbe Mungu alikuwa anaandaa William Seymour aje aongoze UAMSHO huo. Ukijifunza kutembea na mafuta ya ndani, utaona Mungu anakuongoza kwenye channel yake kukupeleka mahali pa hatima yako. Hiyo amina imenivunja moyo, nisikie amina iliyojaa. Amefika Los Angeles, kapokelewa pale kanisani, amehubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mafundisho yakakoroga kuanzia mchungaji mpaka wazee. Wakasema kwanza ili fundisho nalolitoa ndio, lakini sasa mbona sasa. Na wakasema lakini pia anahubiri ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Mbona yeye mwenyewe hajanena? Maana jamaa alikuwa anapiga hiyo gospel na yeye hajajazwa. Wakasema huyu feki. Siku moja anarudi pale mission, alikuwa amealikwa kwa chakula na mshirika mmoja, anarudi pale kanisani kakuta wamemfungia milango, wameweka na kufuli, na kwenye mlango wamebandika tangazo, ondoka hatukutaki. Haijalishi dunia inakukubali au inakukataa, Mungu anakukubali. Watu wa Chamwino, hebu tumpe Yesu makofi mazuri sana. Ninasema Mungu anakukubali. Yule mshirika akamwambia, nilijua watakukataa. Akampeleka nyumbani kwake, wakaomba kama siku mbili. Mtaa mwingine tena palikuwa na mshirika mwingine wa kanisa hilo hilo, nyumbani kwake kuna fellowship ya maombi. Akasema mtumishi wa Mungu amekukataa, hiyo ni Bonnie Brae Street. Akasema njoo huku tuna fellowship. Akaenda kuongoza maombi yale na akatangaza maombi ya siku 10 kwamba tunafunga siku 10, Roho Mtakatifu ashuke juu yetu. Siku ya 7 yule mshirika wa kwanza aliyekuwa anamtunza nyumbani kwake alikuwa ni mgonjwa, akatuma ujumbe, mtumishi njoo niombee. Alipoenda kumwombea jamaa akapona. Halafu akamwambia niwekee mikono nipokee Roho Mtakatifu. William Seymour akabandika mikono juu ya Nelly Terry, anaitwa Edward Lee, akajazwa nena kwa lugha mpya. Wakarudi wanamshangilia Mungu njia nzima. Fika kwenye ile nyumba wakawanyamazisha waombaji wote. Wakasema jamani, tulikuwa nimeitwa, huyu bwana alikuwa anaumwa Edward Lee, nimemwekea mikono ameponywa. Akaniambia nimwekea mikono apokee roho, nimemwekea mikono amejazwa Roho Mtakatifu. Alipoongea yale maneno, watu 7 pale pale walijazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Hiyo amina imenivunja moyo kweli kweli. Hebu sema amina mpaka bati lifumuke. Hebu sema amina iliyojaa. Watu 7 wakajazwa Roho na kunena kwa lugha mpya hapo hapo. Mama mmoja wa nyumba jirani, dada mmoja wa nyumba jirani alikuwa amekuja pale kwenye hilo fellowship ya maombi. Jane Evans Moore alijazwa Roho Mtakatifu, alinena kwa lugha 8. Na aliinuka akaenda kukaa kwenye piano, akaanza kupiga piano na hajawahi kupiga piano hata siku moja. Watu walifurika roho, UAMSHO ukatokea pale. Kibaraza cha ile nyumba ndo kikawa jukwaa la mikutano. Mtaa ukafungwa, watu wanamiminika kuja kusikiliza Injili. Watu walikuwa na galagala chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Moto umewaka. Historia inasema kulikuwa na traffic jam, maana barabara karibia kilomita 3 watu walikuwa wanaangushwa na nguvu za Mungu, wanajazwa roho na kunena kwa lugha, magari yanakosa pa kupita. Serikali ikamwendea William Seymour ikamwambia mawili, funga mkutano au tafuta jengo, umetuharibia itifaki ya mji. Akazunguka akaenda mtaa wa Azusa, akakuta kanisa la Methodist ambalo lilikuwa lina Wamarekani weusi. Mchungaji kaishiwa washirika wote, akaamua kuondoka. Lile jengo, jambo la kwanza lilikodiwa kuwa jengo la kutunzia mawe, store ya kutunzia mawe ya kupambia makaburini. Kanisa limeisha washirika mpaka limekuwa store ya kutunzia mawe ya kupambia makaburini. Yule ambaye alikuwa na hayo mawe alipoondoka akaliachia jengo likawa geto la wahuni. Lilikuwa na gorofa moja. Na wale wahuni wakayakoroga likaungua, kapigwa pigwa tu malami likawa hovyo hovyo. Wahuni wakaondoka. Mtu wa mwisho aliyelikodi alilifanya lile kanisa kuwa zizi la farasi. Kanisa. Unaonaje unakuja hapa Chamwino kuabudu unakuta farasi kibao humu ndani? Au kwa sababu hatuna farasi wengi unakuta punda humu ndani. Punda, wale farasi wameondolewa kama leo. Kesho William Seymour na timu yake wanaingia pale kukodi jengo. Ilikuwa linakodiwa kwa $8 kwa mwezi. Wameingia mle ndani, haja ndogo za farasi zimetapakaa, mbungo kibao, washirika wanakaa wanaumwa na mbungo, lakini anointing inashuka.
Mabenchi ya kukalia yalikuwa ya kimasikini ya kuungaunga tu mamitimiti, wanakaa washirika. Unakaa nusu umekaa nusu umechuchumaa, maana ukijiachia unaenda nalo chini. Madhabahu ilikuwa ni maboksi mawili ya viatu, na mchungaji alikuwa anaingiza kichwa kwenye boksi la juu, ananena kwa lugha saa moja, akichomoa kichwa namna hii fire inashuka. Unajua mimi ningesikia amina iliyoshiba ningejisikia vizuri sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Hebu sema mafuta ndani yangu, mafuta juu yangu. Nguvu ya Mungu ilitembea pale Azusa kiasi kwamba uamsho ule ulikuwa ni mtaa wa viwanda vilivyokufa, watu wamehama, uchumi wa mji uliinuka, mahoteli yakaanza kujengwa, maana watu kutoka ndani ya Marekani na nje ya Marekani walikuwa wanaenda kutafuta mguso wa Mungu pale. Kwa mtu mmoja aliyekuwa mtumwa aliyeamua kukataa hali alionayo na akajua kwamba ana uwezo wa kufanya mabadiliko. Likawa kanisa la kwanza ambalo lilijumuisha Wamarekani weusi, weupe na watu wenye asili ya Kihispania. Kanisa linapoinuka, migawanyiko huwa inaondoka. Roho anaposhuka, migawanyiko inaondoka. Watu wanakuwa timu moja, haijalishi rangi, haijalishi kabila, haijalishi utaifa ulionao. Wanasema historia namna hii, juu ya jengo kuna nyakati watu walikuwa wanaona moto unawaka kwa macho ya damu na nyama, moto unawaka hivi. Wanapiga simu fire, wanasema njoni mzime moto, jengo linaungua. Watu wa fire wanakuja wanakuta hakuna moto, wanamuuliza mchungaji, tumeambiwa kuna moto hapa. Pastor anawaambia haukuwa moto wa kawaida, ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu. Na historia inasema walipoambiwa ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu iliwapiga askari pale, wakaenda chini wakanena kwa lugha mpya. Walikuja kuzima moto wa mwilini, wakarudi na moto wa rohoni. Hivi naongea na watu mahali hapa? Naongea na watu mahali hapa? Nimesema naongea na watu mahali hapa. Miujiza isiyokuwa ya kawaida ilikuwa inafanyika pale. Nikate story iwe fupi, ni story ndefu kidogo. Norway, mchungaji mmoja anaitwa Thomas Barratt anatumwa na kanisa lake kwenda kutafuta hela Marekani ya kujengea dini. Anafika Marekani kanyimwa hela. Katika kushangaa shangaa anaambiwa Los Angeles kuna UAMSHO umetokea. Na akakutanishwa na watu waliotoka kwenye ule UAMSHO. Bandika mikono juu yake, huyu Mnorway akajazwa roho akanena kwa lugha mpya. Akarudi Norway akawasha moto kwenye nchi za Scandinavia. Fire, mikutano ya UAMSHO. Sweden, mzungu mmoja wa kanisa la Baptist, mchungaji kijana, ndio maana napenda kutumika kwa Mungu nikiwa kijana. Ambao hawajanuna waseme amina. Lewi Pethrus. Miaka ya 1900 pale mwanzoni alishawahi kujazwa roho, lakini hakujua nini kimemtokea, ikakatika ile. Akasikia Norway kuna mtu ametoka UAMSHO wa Azusa, kajazwa roho, ananena kwa lugha na anapiga mikutano ya UAMSHO. Akasema lazima niende Norway. Akaenda akakutana na Thomas Barratt, bandikwa mikono, jazwa roho, nena kwa lugha. Kitabu chake kimoja akaandika akasema, siku ile ndipo nilipokutana na Pentekoste halisi. Hawasemaji amina. Unataka kujua Pentekoste halisi? Roho Mtakatifu. Anarudia tena, ndugu wananchi, Roho Mtakatifu. Amerudi Stockholm, Sweden, kawasha moto Philadelphia. Miaka kadhaa kanisa la Baptisti wakasema hii sio dini yetu. Wakalitenga lile kanisa likawa free. Maana yake huru toka umoja wa makanisa ya Kibaptist. Moto ukawaka pale. Mwaka 1916 wakatuma wamishonari kwenda Brazil, na mwaka 1932 wakatuma wamishonari kuja Tanganyika, Tanzania, pale Nzega Tazengwa. Nisikie amina iliyoshiba. Wale wazungu walipofika pale wakakuta watemi kama 9 wako pale Nzega. Mzungu huyu akaenda kupiga magoti kwenye mti wa mtalali pale Tazengwa, akalitia jina la Bwana Yesu. Hai! Halafu dini ndipo ilipoanza, na leo hii inaitwa mashine kubwa. Hebu nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Lakini ilianza na mtu mmoja aliyekataa maisha ya utumwa, mtu mmoja aliyeitafuta kweli ya Mungu, aliyekuwa na karakta ndani yake na aliyekuwa na mafuta juu yake. Leo hii tangu mwaka 1906 UAMSHO ulipoanza kwa watu wachache ndani ya nyumba mtaani, leo hii duniani kuna Wapentekoste wanaonena kwa lugha zaidi ya milioni 600.
Una uwezo wa kubadilisha historia, hata vizazi vikasimulia historia yako. Tumia mafuta yaliyo ndani yako, tumia mafuta yaliyo juu yako. Uko shuleni, kuwa serious na masomo. Kuna mahali unakwenda, unaenda kuacha alama kwa kizazi chako. Wewe ni mume, acha alama. Mimi nawaambia wanaume, ukifa leo, mke wako na watoto wako watakulilia kwa lipi? Watakukumbuka kwa lipi? Kuna wengine ukifa leo watalia kwa sababu Mungu amechelewa mno kukuchukua. Kwenye ofisi unayofanya, unaacha alama gani ukihama leo? Wanajua tulikuwa na mtu, una mchango gani pale kwenye ofisi ulioko? Maana Yesu alisema usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mwingine, nani atakupa mali yako mwenyewe? Una ndoto yako, jenga ndoto ya wengine kwanza. Yusufu kashiriki ndoto ya Farao, akawa promoted, ndoto yake ikatimia. Imekaa namna hiyo, ni kanuni ya kibiblia. Mnataka muitikise Dodoma, mlete mabadiliko. Kwanza nikupongeze pastor, nimekuta washirika wameongezeka kweli. Hongera sana. Makofi kwake tafadhali. Baada ya hayo makofi, ndugu yangu, mmeondoa upako wote ndani ya mchungaji. Nasema makofi kwake tafadhali. Na mimi nawaambia hapa hapatoshi, na jana niliwaambia na ninarudia tena, hapa hapatoshi. Hebu kasirikeni. Dodoma hii ina watu hivi, ina milioni ngapi sasa hivi? Statistics inasema kuna watu wangapi Dodoma? Milioni 3 kasoro. Hebu angalia jengo lenu. Naomba uangalie tu ndani mlimo. Kuna milioni 3 kasoro huko nje. Siamini sana kama wa Pentecost Dodoma tukijumlisha wote wanafika 500,000. Siamini sana. Okay, tuseme basi milioni 1. Hata milioni 1 hawafiki. 500,000 hawafiki. Basi tuseme tu milioni 1. Zile milioni 2 zinaenda wapi? Hamwezi mkakaa kwenye jengo la aina hii kama kuna mahali mnaenda. Wanaume, wanaume, lazima tukasirike. Lazima tukasirike. Siku tunaondoka, kizazi kinachokuja kiseme kuna watu walitutangulia wakafanya mambo. Hebu nisikie amina iliyojaa.